Mpenzi, mi naona kila mtu hajatokea kunipenda isipokuwa wewe bebi. Naomba unioe, nioe, nioe kama mke wako wa pili, niwe na uhalali kabisa na wewe. Joni, hebu angalia mama yako alivyonitukana. Amenitukana matusi ya kutosha. Huyu mke wako mwenyewe alinidhalilisha na kuniambia sina chochote. Hapa ninapokaa nitapoteza kila kitu, nitakupoteza wewe, ndipo nilipohofia. Mpenzi, tufanye jambo, hata kama ni ndoa ya serikali, mi nitakubali. Hata kama ni ndoa ambayo baba yangu na mtu mwingine ndo atakuwa wasimamizi, mi nitakubali. Sitaki mambo mengi, lakini nataka unioe mpenzi, naomba.
Abi mpenzi wangu, sio kama nakataa kuweza kukuoa, niko tayari kuweza kukuoa, lakini Abi, sasa hivi tuna tatizo moja. Huyu mwanamke kisirani kichefuchefu anataka kuuza nyumba. Abi, mimi na wewe tutakwenda wapi eh? Anataka kunirudisha katika maisha ya uchungu, maisha ambayo hatutokuwa na sehemu ya kuishi. Abi, bado utakuwa tayari kuweza kuishi na mimi? Kama uko tayari, niweze kupambana katika shida na raha zetu, kwa sababu huyu mwanamke anaonekana amezamiria kabisa, anaonekana anataka kufanya chochote kile, ili mradi tu anishikishe adabu jioni. Na unajua mwanamke akishaamua kitu chake huwa arudi nyuma. Kwa hiyo kama uko tayari niambie, nijue umekubaliana na mimi.
Bebi, unamruhusuje aweze kuuza nyumba wakati we ni baba wa familia? Usikubali kirahisi, zungumza naye, ikiwezekana mlaghai kwa maneno ili uweze kuchukua kila kitu kwake. Joni, sikiliza nikwambie mpenzi wangu, hautopoteza kila kitu. Una mimi Abi, ninayekupenda kwa dhati, na hata siku moja siwazi kukuacha. Kwangu wewe ni zaidi ya kitu cha thamani. Bebi, sikiliza nikwambie, nimekubali kuwa na wewe, najua utanipambania. Na pia bebi, wewe ulishawahi kupata kazi, utatafuta tena kazi ili tuweze kupata, ili uweze kufanya kazi na kunitunza vizuri.
Abi mpenzi, je, isipotokea nikapata kazi, uko tayari bado kuoana na mimi? Uko tayari ndoa yetu iweze kuendelea? Kwa sababu mimi sina shaka kabisa, utakaposema sawa, unamleta baba yako, mimi niko tayari. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kunizuia mimi. John, nilishafanya maamuzi yangu, na hapa nilipo, jambo lililoongea la kumlaghai naona ni jambo zuri. Naweza nikaigiza pale kwamba yeye nampenda zaidi kuliko wewe. Najua ni mwanamke mjinga tu, atanipatia kila kitu, na mwishowe tutakuwa na ndoa yetu na pia tutakuwa na kila kitu. Abi, ni kuwa mvumilivu na kusubiri niweze kufanya jambo mume wako. Umesikia mpenzi? Nakupenda.
Zamira, mbona unakuwa sio mstaarabu? Nimeshakwambia bosi hataki kuzungumza na mtu yoyote sasa hivi. Kwa nini unakuwa hivyo Zamira? Ina maana unataka kuhatarisha kibarua changu kweli? Zamira, mimi nakufahamu vizuri. Kama una tatizo na bosi, ungekuja ukaandika ama ungeomba kuonana na bosi, ungeomba appointment. Kwani wewe ni mgeni katika hii ofisi? Kwani unakuwa unafanya vitu vya ajabu? Unajua kuna wakati mwingine Zamira, yani mimi unanishangaza ujue. Sikiliza nikwambie bwana, hebu tufanye utoke. Tufanye utoke kwa sababu hapo unanitafutia matatizo Zamira. Bosi mwenyewe hanipendi kama kitu gani? Hanipendi hata kidogo. Alafu bado unataka uje unitafutie matatizo? Kweli? Zamira, kibarua chako umeshakiharibu mwenyewe. Tuachie na sisi wengine ambao tunategemea hivi vibarua tuweze kufanya kazi. Mimi ni secretary tu, ni secretary tu.
Maria, Maria, unajua mimi niko huko mtaani sina kazi Maria, alafu kuna mtu huku amepewa kazi yangu, Madam Kikoti, Madam Kikoti, yaani amerudi katika kazi yangu, alafu sasa mimi nimewekwa, nimesimamishwa huko wakati sijafukuzwa kazi. Wao unaona hiyo ni sahihi? Ndio maana nimekuja niongee na bosi. Huyo Madam Kikoti alishamfukuza. Kwanza Madam Kikoti ni HR. Wewe niachie tu. Maria, hujui jinsi ambavyo ninavyoteseka. Mimi mwenzako nalala store hivi ninavyokuambia. Yaani kila kitu unakiona hapo na ukiamka wakati mwingine vinakutisha mwenyewe. Kwani mimi ndo sitaki kuwa na maisha mazuri? Maria, unafikiri mimi sitaki kubadilisha mawigi? Lakini Maria, ni kwa sababu sina pesa. Ndio maana nimekuja niongee na bosi. Mlo wangu wenyewe nakula mara moja, napiga pasi ndefu. Huku nikimwomba Bwana nikitumainia kesho itakuwa nzuri. Alafu anakuja ananiambia eti Zamira, unaendelea kujiongezea matatizo. Kwa sababu kama bosi mwenyewe ameamua kuajiri mtu, ina maana amekuona utoshi hapo ofisini. Sasa utamlazimisha eh? Samira, tulikwambia ufanye kazi. Mimi nilitamani hata nafasi ambayo uliowekwa. Unafikiri mimi huu mshahara ninaopewa secretary unanitosha? Lakini sina kazi nyingine, ndo kazi ambayo niko nayo kwa sasa hivi. Inabidi niiheshimu na niheshimu hata kile kidogo ambacho nakipata. Najua wakati mwingine wanaweza wakawa hawatendi haki, lakini Samira, wewe ulifanya makosa mengi na ulisamehewa. Kila mtu katika hii ofisi alikuwa anakuonea wivu. Sisi wengine tukifanya kosa moja tu tunafukuzwa. Haya, huyo unayemwita Madam Kikoti, Madam Eva, yeye ndo alikuwa rafiki yako na alikuajiri. Kwa nini unamsema vibaya? Kwa nini umtungie majina mabaya? Zamira, toka bwana, niachie kibarua changu, mi nakipenda. Nadhani Maria unielewi. Unafikiri Maria nang'oka hapa? Yaani hata lije winchi, hata lije kitu gani, hata lije dreda, basi sitoki. Nimesema sitoki mpaka nijue hatima ya maisha yangu. Namsubiri huyo bosi atoke huko kwenye hicho kikao, sijui ni kikao, sijui, kwanza nikichanganyikiwa naweza nikaingia hata kwenye hiko kikao. Mimi siwezi kuishi hivyo. Siwezi kuishi hivyo katika familia ambayo nimekuwa nao muda mrefu sana. Eva aliniajiri, lakini Eva si alikuja akanisaliti. Sasa ningefanyaje? Alikuja akanisaliti. Maria, bora hata wewe umekaa hapo unapigwa na kiyoyozi unang'aa. Yaani mimi huko ndani ni joto. Yaani ni joto, utasema umenifungia kwenye jiko la mkaa. Maria, hata ngozi yangu yenyewe inaanza kuharibika. Hata ndoa yenyewe sijapata. Wachumba wenyewe hawapo. Maisha yamekuwa magumu na nikwambia natamani hata nikakanyage mafuta.
Habarini za saizi wadogo zangu, hamjambo? Wakubwa shikamoni. Mnayeniona mbele yenu naitwa Yasinta. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo. Nashukuru wale wote ambao wamekuwa na mimi katika safari nzima ya masomo yangu. Mr. Joseph, dada Sara pamoja na familia yao nzima. Mnayeniona hapa ni binti ambaye nilikuwa sijui kesho yangu. Lakini kama wasemavyo, Mwenyezi Mungu atakuinua sehemu hata wewe haujafikiria kuinuka. Ndivyo ilivyotokea kwangu. Nyota iling'aa, mshumaa ukawaka. Nikasomeshwa na familia ya Mzee Joseph ambayo leo hii naishukuru. Nina furaha kuhudhuria katika semina hii kwa sababu najua wako watu wengi kama Yasinta ambao leo hii naweza nikawatia moyo. Unapopewa nafasi, mtu anapoitoa pesa yake ili uweze kusoma, jitahidi usome kwa bidii. Pambana, pigana, ili mradi uweze kuitendea haki ule utu wake ambao anakupatia, kwa sababu ile sio pesa tu, bali ni utu. Hapa mnaponiona nimepata scholarship ambayo naweza nikasoma vizuri bila shida yoyote, lakini zote ni juhudi binafsi ndo ambazo zitakutoa pale ulipo.
Yaani shangazi Kipusa anaenda kunimaliza. Yaani sikuandika kitu chochote kwenye daftari. Sasa ningeandika nini? Nimekula mandazi. Hey, shangazi Kipusa angejua nimemfukuza na yule mfanyakazi. Fanya kazi hajui kitu. Anakaa tu pale kama posongo. Ananituma, ananituma.
Mteja akija ananiambia mimi nitabasamu nikamhudumie mteja, halafu pesa anapokea yeye. Wakati mimi ndo boss. Na nikamfukuza. Mimi mwenyewe nataka niwe boss, nipokee pesa. Yeye akazunguka. Yaani mimi boss, halafu nazunguka dukani, naanza kuwahudumia wateja. Hii haya madaftari ambayo nimebeba, sijui kama Shangazi Kipusa atayaelewa. Lakini sasa Shangazi Kipusa naye alikuwa naye alinipatia mtu mjanja mjanja. Yeye anakaa chini tu, alafu ananituma mimi. Yaani nikifika nyumbani visigino vinawaka moto. Kwanza ninakuwa nimetembea urefu mkubwa hata kijijini sio hivyo bana. Mistaki. Mama, unamwona huyo msichana? Ndo ambaye alinifungia vioo mimi. Siku nafanya mtihani mama. Yaani alificha karatasi yake mama, huwezi amini. Nikawa sina mahali pa kuangalia wakati nilikuwa namtegemea yeye. Mama, yeye ndo ambaye ameyafanya maisha yangu yakawa hivi. Unafikiri mama leo mimi ningekuwa hapa, ningekuwa nimesimama naye labda. Mama, yule msichana wanaompigia makofi hana utu hata kidogo. Aliniona sikuandika chochote na alikuwa ni rafiki yangu. Hakuweza hata kunisaidia. Nilichanganyikiwa katika mtihani. Yale yote niliyosoma yaliondoka. Mama, nililala kwenye mtihani ili yarudi, lakini hayakurudi. Lakini yeye kama rafiki yangu alikuwa na uwezo wa kuweza hata kidogo tu kuniambia mama, nisingepata hicho nilichokipata mama yangu. Yaani binadamu ni wabaya mama. Ni wabaya kama nini yani? Hivi we mtoto, unajisikiliza vitu unavyozungumza? Yaani unaniona mama yako kama mtoto mwenzio, si ndio? Eh? Wewe sasa hivi mtu mzima. Na wewe mtu mzima uliyekomaa. Wacha kujidai unawaza kitoto. Akusaidie. Ulienda shule kusaidika? Nilivyokuwa nalipa ada yangu, nilikuwa nalipa ada ili yeye akuonyeshe mtihani. Mtoto, nilijikaza. Nilifunga mkanda. Kwa nini hamna huruma na wazazi wenu? Hebu angalia yule binti anavyojielezea vizuri. Unafikiri ungekuwa ni wewe Rayu, mama yako ningekuwa na furaha kiasi gani? Eh? Zaidi sana kuruka na kina Abdalla, kina Simoni, sijui kina kitu gani. Sikuelewi mwanangu. Angalia usije ukapata maradhi ya zinaa. Kwa sababu ninavyokujua wewe mtoto, eh? Unakimbilia sana vidonge vya uzazi wa mpango wakati hata mtoto mwenyewe hujawahi kuwa naye. Eh? Unachokitafuta katika maisha yako kitakuwa cha uchungu sana. Umesikia wewe? Mama, ina maana unaona ni sawa rafiki yangu mimi kuninyima majibu kwenye mtihani? Mama, tulisoma wote. Kila kitu tulisoma wote. Mama alinichota akili. Haiwezekani. Mama, nilifauluje nikaenda form 1 na form 4 mpaka form 4? Mama, sikiliza nikwambie, wewe huwezi kuniamini. Lakini kuna watu wanatumia ushirikina shuleni. Wanaiba akili za wenzao. Na hivi huyu aliniibia mimi akili zangu. Hizo akili ambazo yuko nazo ni za kwangu mimi Rayu. Na za kwake ameniwekea mimi mama, ndo maana maisha yanaendelea kuniwia magumu. Sasa mama, mimi nakueleza shida zangu, unanitajia majina tena ya kina Abdalla, wakati mamangu nilikwambia sihusiki nao kitu chochote. Mama, vile vidonge ambavyo uliviona kwenye begi langu ni vya yule rafiki yangu, nilishamrudishia vidonge vyake. Mimi situmii chochote mama. Mama, Rayu mwanangu, sasa hivi unaweza ukasema chochote kile unachojisikia, lakini wacha nikwambie, kuna kipindi unamtafuta hata kumweleza huo upuzi wako hautopata hata mara moja. Mimi ni mama yako, nimewahi kuliona jua, najua dunia namna ambavyo inakuwa chungu. Rayu, nidanganye mimi mama yako, vidonge vya uzazi wa mpango mimi mama yako sikuvijua. Eh? Sikuvijua mpaka nilipokuja kupata mimba yako ndo nilipovijua. Rayu, Mwanangu, unataka kuwajua sana hao wanaume eh? Unajiona mjanja sasa, umevijua vidonge vya uzazi wa mpango. Mwanangu, nenda makanisani, wanawake wanavyolia jinsi ambavyo wamekosa watoto eh? Sasa hivi huwezi kunielewa, utanielewa baadaye. Utoaji wa kula vidonge vya uzazi kama unakula karanga havitakusaidia kitu mwanangu, unajidanganya mwenyewe. Haya mama, endelea kunidanganya. Alichukua akili zako. Kwa akili gani sana Ambazo uko nazo. Yaani hata kichaa kikuona tu anajua ulikuwa ufanyi kitu chochote shuleni. Wacha kumlaumu mwenzako, ameshang'aa, mwache aende. Yule ndo atakuja kukupa kazi ya ufagizi baadaye. Samahani, samahani Sharon kwa kukuita. Najua nimekupotezea muda, lakini naomba unisamehe. Nilikuwa naomba unitafutie kazi pale katika ofisi yenu. Unaweza ukazungumza na dada yako. Sitofanya shida yoyote na kuhakikishia tena nimebadilika. Nimeacha kutumika na watu wabaya. Niko tayari kuweza kufanya kazi. Sharon, nihurumie mimi mtoto wa kike. Unajua napitia changamoto nyingi sana. Sema tu navumilia. Sharon, hata kama kuna mahali ambapo niliwakosea wewe na familia yako, naomba unisamehe. Sitorudia tena. Natambua najutia kitendo ambacho kilitokea. Nakijutia sana. Natamani kama nisingelifanya hivyo, lakini ilitokea. Marlene, kweli umebadilika. Sikiliza nikuambie, kuna kazi ofisini, lakini Marlene, ukija kunigeuka, Marlene, ukinigeuka ukaisababishia familia yangu uchungu ambao uliusababisha, sitokusamehe. Nitakumaliza kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Marlene, katika ofisi yangu kuna nafasi na unaweza ukaja na ukafanya kazi ambayo imekupeleka pale kwenye ofisi kubwa. Sidhani kama dada yangu atakupeleka, kwa sababu tambua pale yuko Marco, na Marco na wewe mlikuwa mna mahusiano. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kwenda kufanya kazi pale, ila mimi naweza nikakusaidia. Sema usinigeuke. Asante Sharon, asante, asante sana. Hujui namna gani ambavyo umenisaidia Sharon. Mwenyezi Mungu akubariki. Naweza kuanza lini kazi? Muda na wakati wowote ukiwa tayari, kazi ipo tu.